Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru. Asante Mungu wetu na Baba yetu ambaye umetujalia neema ya siku nzuri ya Ijumaa ya leo, ambayo Mungu umetupigania kwa namna ya kipekee. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema ya nguvu yako ambayo imetufadhili katika kuingia na kutoka kwetu. Baba yetu, tumeiona neema yako ikitusaidia katika mambo yote ambayo Baba tumekuwa tukiyafanya katika siku njema ya Ijumaa ya leo. Na mimi nakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu Bwana, kwa sababu ya neema yako Mungu ambayo iko pamoja nasi. Na Roho Mtakatifu, ninaomba ukapate kusema nasi tena unapoenda kutupa neema ya kusikia neno lako. Turehemu Mungu tulivyowaza kunena na kutenda kinyume na mapenzi yako. Turehemu Mungu namna ambavyo tumefanya kazi yako Mungu kwa mkono mlegevu. Baba, ninaomba ututakase kwa damu yako Kristo. Na Bwana, ninaomba ukatuhudumie sasa unapoenda kusema nasi neno lako la uzima katika jina la Yesu Kristo. Naomba Roho Mtakatifu ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko yako matakatifu, ili Mungu tukajengwe, ili Mungu tukatiwe moyo, ili Mungu tukaweze kufarijiwa, ili Mungu tukaweze kufundishwa nawe Bwana katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamtukuza Mungu wa mbinguni ambaye amekuwa pamoja nasi Jumatatu, amekuwa pamoja nasi Ijumaa ya leo. Sijui kwa nini akili inaanza kuwaza Jumatatu. Namshukuru Mungu kwamba amekuwa pamoja nasi Ijumaa leo katika siku yetu nzuri ambayo tulikuwa tumejidhabihu katika maombi yetu tukimlingana Bwana, na tumekuwa tukitembea pamoja tukijaribu kuyachunguza maandiko namna ambavyo kanisa tunaweza tukafunga na kuomba na kuleta matokeo. Tumeona kwa upana mno kanisa la Israeli katika Agano la Kale jinsi ambavyo kufunga na kuomba kulikuwa ni desturi. Walikuwa wakifanya hivyo kwa minajili ya mambo mengi mengi tu ambayo walikuwa wakiyafanya. Mathayo sura 17, nataka nikupitishe katika jambo dogo leo, yamkini nikalijengea msingi jioni ya leo, lakini kwa kuendelea huko tunaweza tukajifunza kwa undani zaidi. Ninataka tujifunze mwongozo tena kwa vitendo wa namna ambavyo tunaweza tukafunga kwenye kuleta matokeo. Mwongozo ambao ni muhimu tukaweza kujua namna ambavyo tunaweza tukafunga vizuri na kuleta matokeo. Tuliona jana kwamba kufunga kwetu kunaweza kukakubaliwa au kukataliwa. Of course tumeona hata leo asubuhi. Sasa ni vizuri tukajifunza hivi ndugu, ili vitusaidie. Luka sura ya 2 kuanzia mstari wa 36, neno la Mungu linasema, palikuwa na nabii mwanamke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwapo wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Mpendwa mwana wa Mungu, Bwana Yesu alivyozaliwa hapa duniani kama mwanadamu kwa lile kusudi la kuja kutuokoa sisi, mpaka akaangikwa pale msalabani, akafa, siku ya tatu akafufuka na akapaa mbinguni, na hata ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi, na nguvu yake ya ufufuo inatenda kazi ndani ya kanisa. Alivyozaliwa kama mwanadamu na akapelekwa hekaluni, ilikuwa ni desturi, ilikuwa ni desturi na ilikuwa ni sheria. Mtoto wa kwanza wa kiume anapozaliwa Huyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo alipelekwa hekaluni kwa ajili ya kupokelewa na kuhani. Ilikuwa ni sheria ya Kiyahudi. Hatuna muda wa kutosha sana kusoma hiki ambacho kilitokea kwa kanisa la Israeli, lakini kama unaweza ukapata muda, soma kutoka sura 12 nzima na sura 13 nzima, utaelewa kwa nini hili jambo liliwekwa hivi. Lakini Mungu aliliasisi mwenyewe kwamba kila kilichokuwa kizaliwa cha kwanza ilikuwa ni mali ya Bwana. Kwa hiyo kulikuwa na desturi ambazo watoto walipelekwa hekaluni kupokelewa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Yesu pia alipelekwa hekaluni. Alipelekwa hekaluni kwenda kupokelewa, na wazazi wake wakaenda kutoa pia sadaka. Kaenda kutoa sadaka na kuhani akanena maneno. Sasa kulikuwa na unabii wa ajabu sana ambao ulitokea. Mmoja ya manabii ukimwacha Simeoni, kulikuwa na mwanabii mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Ana binti Fanueli. Umri wake unasemwa ulikuwa ni miaka 84. Nafikiri nikitumia neno bibi hutanihukumu. Huyu alikuwa ni bibi, ana miaka 84, anamtumikia Mungu kwa juhudi, kwa sababu yeye alipoolewa katika ubinti wake alikaa na mume wake kwa miaka 7 tu, mume wake akafariki na yeye akajitoa kumtumikia Mungu, kawa mjane toka miaka hiyo. Baada ya kukaa na mume wake kwa miaka 7, alipofariki mume wake akaanza kumtumikia Mungu. Wakati huu Yesu anapelekwa hekaluni kuwekwa wakfu, alikuwa na miaka 84, na Mungu alikwisha kumuonyesha kwa habari ya ujio wa Bwana Yesu kama mkombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo alivyomuona Bwana Yesu, bibi huyu nabii wa Bwana, akatoa unabii, akamshukuru Mungu na kutoa unabii, kusema maneno kwa habari ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Dhamira yangu ni nini kusema kwa habari ya bibi huyu? Dhamira yangu, ninataka sisi ambao tumefikiwa na miisho ya miaka hii, miisho ya dunia hii, tujitafakari vizuri. Ikiwa bibi wa miaka 84 aliweza kufunga na kuomba, basi sisi itupe changamoto. Na changamoto ambayo ninataka nikuonyeshe au nikusaidie, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakitamani kufunga na kuomba, lakini hawajui namna gani ya kufunga na kuomba ambapo kutawapa matokeo. Bibi huyu anasimuliwa na maandiko kwamba kila siku alikaa hekaluni akiyafunga na kuomba. Hiyo ilikuwa ni ibada, alikuwa akimwabudu Mungu hekaluni kwa kufunga na kuomba. Swali langu nilivyoanza kujifunza kitabu cha Luka mara ya kwanza kabisa ninakutana na passage hizi, nilijiuliza, bibi huyu alikuwa anafunga mfungo wa aina gani? Maana toka binti mume wake alivyofariki tu, yeye alianza kumtumikia Mungu hekaluni, na Biblia inamsimulia kwamba kwa kufunga na kuomba. Unaona, bibi huyu katika umri wa nyakati zetu tungeweza kuwa na sababu kwamba mimi umri wangu umeenda, siwezi kufunga. Lakini ninataka nikuonyeshe njia nzuri, mpendwa mwana Mungu. Unaweza ukafunga kama bibi huyu au zaidi ya bibi huyu, kutokana na aina ya mifungo mbalimbali. Kuna aina ya mifungo mbalimbali, na mimi ninataka nikupitishe kwenye mwongozo wa kufunga ukusaidie uweze kufunga, uweze kufunga. Tulipita kwenye mafundisho haya tukaona Ninawi walifunga kwa siku tatu, siku tatu, watu wazima, watoto, wanyama. Unaweza ukajifikiri, ukatafakari vizuri, walifunga mfungo gani? Walifunga fungaje? Biblia tu inasema kwa ujumla kwamba walifunga kwa kutokula na wala kunywa. Unaweza ukafikiria pia kibinadamu, je, kwa mfano watoto wadogo waliwezaje kufunga? Wamama wanyonyesha waliwezaje kufunga kwa siku tatu?
Okay, kuna umuhimu wa kujifunza haya. Kwa hiyo kwa sehemu takuletea mwongozo wa namna ambavyo tunaweza tukafunga na kuomba itusaidie kuweza kupiga hatua. Kwa hiyo mpendwa mwana Mungu, hili ni jambo ambalo nataka uliweke kwenye programu yako. Kama umekuwa pia ukijengwa, ninaamini huwezi ukashindwa kudedicate dakika 3 unapomaliza somo hili, huwezi ukashindwa kudedicate dakika 3 kutuombea. Huwezi ukashindwa kudedicate dakika 3 kuniombea mpendwa. Hebu niombee Mungu aendelee kunipa neema kusema jambo hili kwa ajili ya utukufu wake. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Ninataka nitembee katika mwongozo maalum ambao utatusaidia sisi kuweza kufunga mfungo wenye matokeo. Mfungo ambao hata kama umedhamiria kwenda siku 14, 21, unaweza ukafunga na isikupe shida, isikupe shida. Kuna aina nyingi za mifungo na mimi nitaenda kutembea kwenye mwongozo huu maalumu ambao utatusaidia kuona namna ambavyo tunaweza tukafunga, kwa namna ambavyo tunaweza tukamtafuta Mungu. Na nikuachia assignment hii pia utafakari pamoja nami namna ambavyo ni vizuri tukafunga kwa namna mfungo ambao unaweza ukatupa neema ya kupiga hatua. Sisi tumekuwa na aina mifungo mingi sana, mingi sana. Tumepractice mifungo mingi sana. Tumepractice wakati mwingine mifungo ya Danieli, ya kujiachisha vyakula fulani fulani. Wakati mwingine tumejiachisha kula tu mchana, wakati mwingine tumejiachisha tu kula asubuhi, wakati mwingine tumejiachisha kula asubuhi, mchana na jioni. Tumekuwa na mifungo mbalimbali kwa kweli ambayo tumekuwa tukimwona Mungu akitusaidia sana. Kwa hiyo hebu tujipange kwa ajili ya jambo hili. Baba mtakatifu na Mungu mkuu, wewe unayetawala mbinguni na duniani, wewe ni Mungu, hufananishwi na miungu mingine yoyote. Na kushukuru Mungu mwaminifu, na kushukuru Baba yangu. Asante kwa sababu umetupa neema ya maarifa ya kujifunza neno lako, hasa kwa habari ya kufunga. Na sisi tunatamani Mungu tukaendelee kujifunza jambo hili ili tukaweze kukua Bwana wa majeshi. Naomba neema yako itusaidie Bwana kujua jambo hili ili Mungu tukaweze kufanya kwa ajili ya utukufu wako. Naomba neema yako Mungu iwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya mjoli wako huyo anapoenda kupumzika jioni ya leo. Baba, ninaomba ulinzi wa kimbingu juu yake. Baba, ninaomba ukamtegemeze. Ninasimama kinyume na majeshi yote ya kuzimu. Ninasimama kinyume na majeshi yote ya pepo wabaya. Ninasimama kinyume na majeshi yote ya kuzimu kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila malango ambayo wamekuwa wakiyatumia kumnajisi mtoto wako huyu kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaharibu malango hayo kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Ninanyunyiza damu yako kwenye malango hayo, adui asipate nafasi kumnajisi mtoto wako huyu kwa njia ya ndoto, ndoto mbaya, ndoto za zinaa, ndoto za kubeba watoto, ndoto za kufanyishwa kazi, ndoto za kufukuzwa, ndoto za aina zote ambazo Mungu zinatoka kuzimu. Ninafunga malango haya kwa damu ya Yesu. Ninafunga malango ya ndoto kwa damu ya Yesu, nikiruhusu Bwana wa mabwana ukatembee Mungu na kusema naye kwa njia ya njozi na njia ya maono. Mungu ukamsemeshe kwa habari ya ufalme wa mbinguni, ukamsemeshe kwa habari ya neema yako, ukamsemeshe kwa habari ya nguvu yako, ukamsemeshe kwa habari ya kusudi lako. Adui asipate nafasi ya kumsemesha mtoto wako huyu. Ninamzungushia wigo wa Roho Mtakatifu na moto wako Bwana. Mungu kamtunze na kumhifadhi katika mapenzi yako katika jina la Yesu. Sante kwa mtoto wako huyu ambaye ametubeba kwenye maombi katika siku ya leo. Angalau Mungu alitoa muda wake kutuombea. Baba, ninambariki kwa jina la Yesu, kama ambavyo Mungu umesema ya kwamba Mungu wanabarikiwa pia wanaojitoa kuomba kwa ajili ya watu wengine. Mungu, ninaomba ukambariki mtoto wako. Mungu ukaendelea kumfanya kuwa na neema ya nguvu za rohoni na ukaendelea kuachilia karama mbalimbali ndani yake. Lakini pia Mungu, ninakushukuru kwa watoto wako wengi wa kike na wa kiume ambao wameendelea kujitoa kwa ajili yetu, wamejitoa kwa sadaka na dhabihu zao Mungu kutubariki Bwana kufanya kazi yako. Baba yangu, ninaomba ukaendelea kuwabariki na kuwatumia katika mapenzi yako katika jina la La Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nakutakia baraka za Mungu. Mungu aliye hai akutunze. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida shaki hilo. 0758443873. Mungu akutunze na kukubariki.
Sikia sauti ya Bwana,